Mahala ambapo President Ruto yupo anahitaji madawa ya kupunguza stress, kwa sababu mkutano wa Edwin Sifuna, James Orengo, Babu Owino upande wa Tononoka Grounds Mombasa ulihudhuriwa na maelfu ya wananchi, kinyume na idadi ndogo ambayo iliweza kushuhudiwa kwenye upande ambao unaongozwa na Oburu Odinga kipindi ambapo walikuwa katika mahala hapo hapo Tononoka Grounds Mombasa. Ni kumaanisha kwamba wananchi hawataki Oburu Gladys Wanga, wananchi wanataka Sifuna kwa sababu anazungumza lugha ambayo inamuwakilisha mwananchi. Leo tarehe 29 Machi mwaka 2026, polisi walisusa kumpiga au kuharibu mkutano wa Sifuna kutumia vitoza machozi, kwa sababu tusemezane ukweli, hii ni mara ya kwanza polisi hawajaweza kuharibu mkutano wa Sifuna. Mliona kile ambacho kilitendeka Kitengela, mliona kile ambacho kilitendeka Nairobi, mliona kile ambacho kilitendeka Narok. Polisi walitumika vibaya kuweza kuharibu mikutano ya Sifuna, licha kwamba Sifuna hii leo aliweza kupea polisi mpaka chance waweze kurusha tear gas kwenye mkutano wake. Polisi hawakuonekana, polisi hawakurusha, waliogopa na kususa.
Wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache, kwa sababu mumenizoea, kwa sababu mumenizoea. Kama uko na tear gas, hii ndio nafasi yako.
When Mr. Sifuna speaks, he's speaking on behalf of the party.
Kabla niendelee, kama umetumwa na tear gas, lipua saa hii. Leo hawako, leo hawako, wanajua mko rada. Tulisema wakiwasha tunazima hiyo kitu, tunazima hiyo kitu, tunafunika na nini? Msituletee bwana baba hakulea waoga. Wangapi hapa wanasema wao sio waoga?
Mkono juu, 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 mkono juu.
Sasa katika kanda hii ninaomba niweze kukuchanganulia kwa marefu na mapana kilichosababisha polisi wakasusa wakakwepa kutandika tear gas kwenye mikutano ya Sifuna Mombasa Tononoka. Wacha niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, tafadhali like video, bonyeza kengele, alafu sambaza hii kanda. Kuna kitu ambacho unapaswa kuelewa hapa. Umeweza kushuhudia jinsi ambavyo umati ulivyokuwa mkubwa. Kwa hivyo ni kwa nini polisi walikataa na kususa kumwagia vitoza machozi mikutano ya Sifuna? Namba moja, polisi waliogopa umati mkubwa na hadhari za kuzorotana kwa hali kama hii, ama kuzorotana na maafisa ama kuzorotana na wananchi. Hata wewe mpenzi mtazamaji umeweza kushuhudia jinsi ambavyo wananchi walikuwa wamemwagika, maelfu ya wananchi walifika. Hebu imagine polisi sasa amejitolea na rusha kitoza machozi kuelekea kwa umati kama huwa. Ukifikiwa Hata ile silaha ambayo umebeba haitakusaidia. Wenzako watakimbilia kuokoa maisha yao. Mfano, mliona kile ambacho kilitendeka upande wa Narok wiki iliyopita. Sifuna, mkutano wao ulirushiwa vitoza machozi na polisi. Sijui kama unanielewa. Polisi hawa wananchi wakawakimbiza. Polisi walipoona kwamba mambo yamekaa magumu, maji yamezidi unga, walikimbia na kuingia kwenye gari lao na wakafanya nini? Wakatoroka. Na nielewa mpenzi mtazamaji, wakatoroka. Kwa hivyo hata hao wa Mombasa na wao ni binadamu, waliona kwamba wakirusha kitoza machozi hapa, namba moja, polisi wanaweza wakaumizwa kutokana na umati mkubwa wa wananchi ambao ulikuwa umefika. Namba mbili, polisi waliepuka mvutano wa kisiasa. Unajua mara nyingi mkutano wa Sifuna ukiharibiwa, mwenye anakosolewa ni William Ruto. Yeye ndiye anapanga mikutano ya Sifuna kuharibiwa. Hivyo polisi hii leo kuvunja mkutano wa Sifuna kwa nguvu kungeweza kuonekana kama kukandamiza upinzani. William Ruto amegundua kwamba anapea upinzani umaarufu kwa kuharibu mikutano yao. Maybe ni advisors wake walimwambia kwamba the moment unaendelea kuharibu mikutano ya upinzani unazidi kuwapea nguvu. Kwa hivyo ameweza kufanya nini? Amewaacha wafanye mikutano yao kwa amani. Kwa hivyo Bwana Ruto aliepuka mzozano na mvutano wa kisiasa kwa sababu yeye ndiye angelaumiwa, na hata mimi mwenyewe ningemlaumu na ningemuona yeye ndiye mtu ambaye aliweza ku organize viongozi wa upinzani wakamiminiwa vitoza machozi. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Namba 4, nimeona serikali ikijinadi na kujidai kwamba ule mkutano leo ulikuwa wa amani, ule mkutano walifuata taratibu ambazo zinahitajika kama vile kuripoti kwenye vituo vya polisi kwamba wataandaa mkutano. Ninashangaa kama Kakamega walikuwa wamepiga ripoti, Narok walikuwa wamepiga ripoti, lakini walikwepa, hawakufuata ile ripoti ambayo Sifuna walikuwa wamewasilisha kwamba wanaomba ruksa waweze kuandaa mikutano yao. Badala yake wakawamiminia vitoza machozi. Kwa hivyo polisi wanajaribu kusema kwamba huu mkutano ulikuwa wa amani, serikali inajaribu kusema kwamba mkutano ulikuwa wa amani, lakini kitu ambacho unapaswa kuelewa, serikali imeogopa au waliogopa. Umati huu ulikuwa ni mkubwa, iwapo wangeharibu ule mkutano wa Sifuna basi wangekuwa wameweza kupea polisi kazi ngumu kutuliza hasira za wananchi. Kusema ukweli, ule mkutano wa Sifuna Mombasa ulikuwa ni mkutano ambao ulikuwa ni wa amani, mkutano ambao uliweza kuandaliwa vizuri, na wale ambao waliweza kuratibu huu mkutano tunapaswa kuwashukuru, kwa sababu isingalikuwa wao mkutano huu haungekuwa umeweza kukamilika jinsi ambavyo ulikamilika. Wananchi wengi waliweza kuhudhuria. Sijui wazo lako ni lipi? Mbona unahisi polisi waliweza kukwepa na walisusa kumumwagia Sifuna na kuharibu mikutano yake, kumumwagia Sifuna tear gas na kuweza kuharibu mikutano yake Mombasa? Wengine wataweza wakasema kwamba polisi waliona wanaweza wakarusha kitoza machozi na wananchi kipindi ambapo wanakimbia wengi waumie, lakini waliogopa.